Inasema hivi 13:44 inasema 13:44 Mathayo inasema hivi 14 inasema na waliokuwamo ndani ya chombo
Safi. Mathayo inasemaje? 14:33 inasemaje? Kuna watu walikuwa pamoja na Yesu ndani ya chombo.
wakamsujudia wakisema,
Wale watu wakamsujudia wakisema,
hakika wewe u mwana wa Mungu.
aliwakataza, lakini alikataza mapepo.
Hakuwakataza mapepo,
Sasa baada ya mapepo kukatazwa, walienda wapi? Nisaidie, tutaenda tu kwa swali yako. Mimi najua tu mwana wa mtu. Najua tu ndio naelekea katika hiyo 9:35. Wewe nafikiri kuna kitu yako mpya utasema ambaye sijui. Sasa nisaidie Qur'ani 72 anzia mstari wa kwanza.
walipigwa transfer.
Walipigwa transfer.
72:1 sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema,
Ndio. Nani? Kumbe majini walisikia Qur'ani wakasemaje?
hakika tumeisikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, tumeiamini
Aha. Kwa hivyo majini walisikia Qur'ani wakaamini.
wakaamini, wala tutamshirikisha yote tena na Mola wetu.
Aha. Maliza.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana
Wala. Kumbe majini wanasema Mungu hana mke wala, na Waislamu wanasema Mungu hana mke wala.
wala mwana wala mwana.
Kwa hivyo wako na nini?
Majini
Wako na majini.
Haya, tumekubaliana hivi, nisikize vizuri eh? Kumbe Yesu aliwakataza, sawa?
Aliwakataza.
Alipowakataza wakakatazika.
Walikataka wakaenda.
Walipokatazika wakasema Mungu hana mke wala nini.
Wana mwana ya Muhammad.
Kumbe walifuata maneno ya nani? Ya Yesu. Yesu si amewakataza. Yesu, ngoja tunarudi tena concept vizuri eh? Wale mapepo wachafu wakasema Yesu ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Mungu.
Yesu akafanyaje?
Akawakataza.
Alipowakataza kwa Qur'ani wakakatazi.
Wakaenda kwa Muhammad.
Sawa, walipoenda walirudia ile ile aliwakatazwa au wakakatazika?
Yesu, sikiliza, Yesu hakusema kwa mapepo kidogo tu.
Ngoja nisikize, bado sijakuhoji hapo kwa hii Qur'ani.
Yesu kidogo tu, kidogo tu, alafu naongea. Yesu kwa mapepo hakusema mimi si mwana wa Mungu.
Nisikize kidogo, ngoja kidogo, ngoja ndacha, usiruke, usitoroke hapo.
Aliwakataza wasimuite. Hakuna mahali Yesu aliwaambia mapepo wasimdhihirishe, si wasimuite.
Yesu alipowakataza wasimuite mwana wa Mungu, nisikize, ngoja kidogo, wasimuite mwana wa Mungu, ngoja nisikize basi.
Hakuna mahali asema msiniite.
Wakasema yeye ni mwana wa Mungu, akafanyaje?
Naam.
Akawakataza.
Akawakataza.
Walipokatazika wako msikitini wanasema Mungu hana mke wala nini, ngoja, hawana mke wala nini.
Walienda msikitini. Hana mwana.
Lakini wale waliobaki kanisani wanasema ana mke, ana nini, ana mtoto.
Mpe maiki. Mpe maiki.
Kwanza 9, ngoja kabla tusome, ulisoma 9, ngoja kidogo, ulisoma 9, ngoja kidogo, 9:35, ngoja kidogo, ngoja.
Mpe maiki huyo. Mpe maiki kwanza. Utaisoma tu. Mpe maiki huyo. Unajua shida yako ni fujo. Mpe huyu kidogo.
Ulitoa andiko usikatae, andiko uliotoa usikatae, nataka irudiwe.
Unajua tutaisoma.
Ngoja kidogo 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 kidogo, ngoja.
Tutasoma ndugu yangu. Tutasoma. Kabla tutaenda huko, mpe maiki kwanza.
Ulitoa 9 ngapi Yohana?
Kabla ngoja kidogo.
Ngoja, Yohana 9 ngapi ulitoa?
Utasoma. Mpe maiki kwanza huyu. Mpe maiki kwanza huyu. Kwanza wewe umesema majini walienda kwa Muhammad wakakatazika. Kwa hivyo wako kwa msikiti. Hiyo umekubali kabisa, wako kwa msikiti majini. Sasa mimi naomba majini kidogo tu, majini waliokatazwa walienda kwa msikiti. Si amekubali hivyo?
ndio wachafu msikiti.
Na ni mapepo wacha wakaenda kwa msikiti. Sasa wale waliobaki kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni mapepo ama ni malaika? Ile Luka 1:35 aliyotoa yeye.
Tuisome hiyo
Tusome, alikuwa ameshaitoa. Sasa labda aikane saa hii.
1:35. Malaika akasema, inasema hivi Luka 1:35, kitabu ni cha Luka 1:35 inasema hivi, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ndio. Soma. Safi. Inasemaje? Maliza. Ndio.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Ndio. Nani? Kwa hivyo malaika anaungana, Yesu aitwe mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo waliobaki kanisani ni malaika, lakini mapepo wakaenda wapi?
Malaika msikitini.
Sasa chaguo ni lako kwenye utaenda.
Umebaka andiko baba, haisemi utamuita. Rudi 1:35.
Wanasema ataitwa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kuna andiko hapa Luka 1:35, tafadhali naomba isomwe 30 kwanza kisha tuende 35.
Inasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu.
Ndio.
Malaika anaongea na nani?
Malaika anaongea na Mariam.
Endelea.
Inasema Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ehe. Safi.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Twende.
Utamuita au atamuita?
Utamuita Yesu.
Kwa hivyo nani atamuita Yesu? Ni Mariamu.
Mariamu.
Aenda 35.
Naam.
Inasema 35. Malaika akajibu akamwambia,
Malaika anamjibu nani sasa?
Mariamu.
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
Kitaitwa au utamuita?
Kitaitwa kitakatifu.
Kwa hivyo sio Mariamu, wengine watamuita.
Ndio.
Hao wengine watakaomuita wanamuita Yesu ni mwana nani?
Mtakatifu wa Mungu.
Mwana wa. Lakini Mariamu hamuiti mwana wa Mungu, atamuita nani?
Yesu. Sasa hao wanamuita mtakatifu.
Swali, sikiza sasa, bado swali.
Naam.
Huyu Mariamu aliyemzaa Yesu hakupewa oda ya kumuita mwana wa nani?
Hajamuita yeye.
Hakupewa oda ya kumuita.
Si hakupewa oda. Yeye anasema utamuita.
Hakuambiwa utamuita. Ngoja, hii ya kumuita Yesu akaambiwa utamuita.
Ndio.
Hii ya mwana wa Mungu hakuambiwa utamuita, kitaitwa.
Akaambiwa hivi.
Kwa hivyo kuna another parties watamuita.
Sikiliza. Ehe. Nani?
22:70 Luka.
Ah, twende.
22
Alafu juu umejiwekea mzigo kwa mgongo, utabeba mwenyewe saa hii.
22:70
Muda usio mrefu. Ehe.
inasema hivi, wakasema wote, basi wewe ndiye mwana wa Mungu.
Ndio. Eh. Haya, mpe maiki.
Maliza.
Akawaambia, ninyi mwasema kwamba mimi ndiye.
Eh. Haya, mpe maiki.
Kuna watu wanasema wewe ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Yesu anasema nyinyi ndio mwase.
Sijasema, hajasema nyinyi ndio mwasema.
Rudi andiko.
Hiyo ndio wewe unaongeza. Kwa hivyo andiko wacha lisome vile liko.
Wakasema wote,
Mwasema mimi ndiye. Si ati nyinyi ndio mwasema, hiyo ni yako.
inasema wakasema wote, basi wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Ehe. Ndio. Ehe.
Akawaambia, ninyi mwasema kwamba mimi ndiye.
Eh. Ndio. Basi.
Nyinyi mwasema kwamba mimi ndi, kwamba wao ndo wanasema Yesu ni mwana wa ilitabiriwa.
Ndiye. Wanasemaje? Wa Mungu. Wame kidogo kidogo tu.
Subiri sasa, subiri. Walisikia kwa nani? 9:31 Qur'ani.
Yaani wewe ile maneno umejaa tu ni maneno tu hata ina kwanza hiyo 9:31 isaidii lolote. Alafu umetoa maandiko matatu na mimi ukubali nitoe matatu baada ya kumaliza ya kwako.
Ulitoa tatu na sijafanyia operation. Ulitoa kitabu cha Yohana 9:35.
Mwambie asome 9:31 Qur'ani.
Ngoja, zile maandiko ulizozitoa.
Kwanza hiyo 9:35.
Kisha 72:1 tunarudi hapo.
Ah, tutaenda tu. Mimi sina shida, mpe huyo.
72:1 tunarudi hapo.
Kwanza soma hiyo ambaye amesema 9:31. Nani 30 anataka si 31.
Inasema
Huyo hakuna maandiko anaweza kujiwekea huyo.
na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Twende. Eh. Ehe.
Haya ndiyo wasemao kwa vinywa vyao pasi na kuyapima, wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Eh. Ndio. Haya, mpe maiki.
Maliza.
Inasema Mwenyezi Mungu awaangamize, wanageuzwa namna gani hawa?
Ehe.
Kumbe nyinyi mkisema Yesu ni mwana wa Mungu, mnaiga waliokufuru kabla.
Kabla yetu ndio Qur'ani imesema.
Waliokufuru wakasema Yesu ni mwana wa nani?
Mtakatifu mwana wa Mungu.
Na Yesu akasema nyinyi ndiye mnasema.
Mpe maiki. Mpe maiki.
72:1 irudiwe.
Mpe maiki kwanza. Kwanza wewe umesema malaika amekuja akasema utamuita Yesu. Ataitwa. Kwa hivyo wale watamuita na wewe unasema wanakufuru.
Ni wengine, sio Mariamu.
Kwanza nipe 19:19 Qur'ani.
Inasema hivi 19:19
Ehe. Qur'ani inasemaje?
inasema hivi, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Aha. Malaika akasema maliza. Kumbe hata Qur'ani inasema Yesu ataitwa nani?
Mtakatifu.
Kulingana na yeye ataitwa, watakaomuita mtakatifu ni wanaokufuru.
Wanaokufuru,
Na Qur'ani inasema Yesu ni mtakatifu. Kwa hivyo kulingana na yeye wao wanafanyaje?
mtakatifu wanakufuru.
Haya. Sasa kidogo tu maliza, usimpe maiki.
Qur'an umesoma.
Sasa tunakuja kidogo tu, ngoja utarudi kutu kama unataka kurudi. Mimi nataka nimalize kwanza mahali umepita.
Aya hii.
Kidogo tu. Sasa kidogo inasema ni mtakatifu, lakini mwana wa Mungu mmeondoa.
Semi mwana wa Mungu. Si mwana.
Lakini malaika anasema anaitwa mtakatifu mwana wa Mungu. Nyinyi mkaweka mtakatifu mwana wa Mungu mkaondoa. Unaona eh? Lakini ilikuwa iwe mtakatifu mwana wa Mungu. Nyinyi mkaandika tu mtakatifu mwana wa Mungu mkaondoa. Ngoja kidogo usichukue.
Luka 2.
Sasa tunauliza sasa, andiko la Qur'ani sasa linasema tunaiga maneno ya waliokufuru kabla yetu. Waliosema Yesu ni mwana wa Mungu.
Kabla yetu ni akina nani? Msomaji, nisaidie 17:5 Mathayo.
Mwalimu 17:5 inasema hivi, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe, inasema alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Mathayo inasemaje? Ndio. Ndio. Maliza. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anasema Yesu ni mwanawe, sawa eh?
Mwanaye ndio
Na kulingana na Qur'ani, wale wanasema Yesu ni mwana wa Mungu wanaiga maneno yaliyofanyaje? Waliokufuru.
waliokufuru.
Kumbe wa kwanza kuita Yesu mwanawe ni nani?
Mungu
Kwa hivyo kulingana na Qur'ani wanasema Mungu amefanyaje?
amekufuru.
Qur'ani 2:116, piga fafanuzi yake hapo.
Inasema 2:116 Suratul
Ndio. Ehe. Suratul Bakara.
Bakara.
Ndio.
Inasema hivi 2:116 inasema Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu eti Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe, ilivyo katika vitabu vyao.
Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Wakristo ndio kama. Kwa hivyo waandishi wa Qur'ani wamesoma vitabu vya Wakristo wakaona Mungu anamuita Yesu, na wanasema wale ambao Wakristo wanaiga ni waliofanyaje?
Mwanawe waliokufuru amekufuru.
Kwa hivyo wanasema Mungu amefanyaje? Sio ni uongo?
Uongo mkubwa kabisa.
Pe maiki.
19:19 Qurani. Rudia hizo maandiko na kufuata one after the other.
Isoma, aisoma. Arudia.
Kisha na kubomoa bomoa sasa hivi tu.
Rudia.
Kwa sababu uongo umeongea muda mrefu.
Alafu nikuhoji nayo.
Kabla unihoji hapo hapo ndio mimi nataka asome bwana.
Aya, isome, asoma.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndio. Ehe. Aya, mpe maiki.
Umetuambia neno mwana mmetoa, lakini neno mtakatifu mmebaki.
Bakisha.
Wewe ndio ulisema kwa mdomo wako.
Ndio.
Luka 2:22.
Kwa hivyo mliibia kwa Biblia.
Asome kwa subiri kidogo, subiri, subiri.
Mtoto wa kwanza mzaliwa anaitwa mtakatifu.
Subiri, soma Luka 2:22. Nini unababaika? Usibabaike baba.
Kumbe mliibia kwa Biblia.
Hii ni Biblia yako, usibabaike.
Haya, sawa, soma.
Soma 2:22.
Ni walitoa hapa 2:22, kitabu ni cha Luka.
Walitoa hapo. Ehe.
Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Eh. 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 Haya, mpe.
Kumbe kila kifungua mimba ya mamaye aitwe nani?
Eh. Mtakatifu.
Kuna neno mwana wa Mungu hapo?
Haya, mpe nikuonyeshe.
Hapo.
Hapo hapo tu. 19:19 Qur'ani.
Inasema 19:19 inasema hivi, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Inasemaje? Qur'ani. Ehe. Ndio. Mpe maiki kwanza. Huyo malaika ametumwa na nani?
Na Mungu.
Kutoka wapi?
Ametumwa na Mungu.
Kutoka wapi?
Kutoka kwa Mungu.
Haya, mpe, endelea.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Mpe maiki. Ampe nini?
Mwana mtakatifu.
Huyo mwana ametoa wapi?
Kwani mwana we mamako alitoa wapi?
Mpe maiki. Rudia andiko. Rudia andiko.
Inasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako,
Ehe. Ndio. Ni nani? Mpe maiki. Ametumwa na nani?
Na Mungu.
Ampelekee Mariamu.
Amwambie, ampe ujumbe kwamba tazama mtoto.
Mpe arudie.
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako nikupe mwana.
Ili nini? Ujumbe ama mwana? Mpe maiki. Ampe nini?
Swali yako.
Kwa hivyo malaika, sikiliza.
Swali yako.
Malaika ametumwa na nani?
Na Mungu.
Ondoa hii Qur'ani kwanza. Jibu kenye nakuuliza.
Ngoja nataka nisome haya. Anasoma haya.
Kwanza soma, sikiliza.
Anasoma haya.
Sema haya, arudie.
Anasoma haya.
Sema haya, arudie.
42 48.
Ako, mpe maiki.
Asome.
Mpe maiki. Haya, rudia.
19:19.
Rudia 19:19.
Malaika
Sikiliza, malaika hakika
akasema, mimi ni mjumbe wa Mola wako nikupe mwana mtakatifu.
ili mpe maiki. Huyo mwana malaika anapelekea Mariamu, ametumwa na nani?
Nisikize vizuri eh.
Jibu swali.
Malaika, nisikize kidogo hapo hapo. Malaika hakuja na mwana, alikuja na ujumbe.
Alikuja naye. Mpe maiki, alikuja na mwana. Soma hapo 21.
Inasema 21 inasema malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema, haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye miujiza kwa wanadamu, na rehema itokayo kwetu ndiyo tumefanya hivi, na ile ni jambo lilokwisha hukumiwa.
Ndio. Maliza. Ehe. Ndio. Ehe.
Basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo,
Kumbe saa hiyo malaika alikuja. Malaika Mariamu akapata nini?
mimba
Ndani ya mimba kuna kuwaga na nini?
na mtoto
Na huyo mtoto ndio aingie kwa mimba, ametolewa. Kwa hivyo ni wa nani?
mbinguni wa Allah.
Maiki.
Ngoja. Kumbe Mariamu amepewa nini?
Mariamu amepewa mwana.
Amepewa na nini?
Mwana.
42 48 Qur'ani.
Asoma.
42 48 Qur'ani inasema, na wakipuuza atawalipa Mwenyezi Mungu, nasi hatukukupeleka wewe mwenye kuwalinda.
Nasemaje? Ndio.
42 49.
Inasema ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo,
Ndio.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa nani?
Wa Mungu apendavyo.
Anaumba. Asikiliza, anaumbaje?
anampa amtakaye watoto.
Anampa amtakaye nini?
Watoto.
Kumbe hata mama yako kukuzaa mtoto amepewa na nani?
Ametoka kwa nani?
Amepewa na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo Mungu ana stoki ya watoto.
Mpe huyo. Mpe huyo sasa. 19:19.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndio. Ili haya, kwa hivyo tukubaliane. Huyu mwana sawa ambaye malaika analetea Mariam ametumwa na nani?
Ehe. Ametumwa na Mungu amletee Mariamu ujumbe ya kuzaa mtoto.
Amletea Mariam nini? Mpe maiki. Huyo ujumbe unatoa wapi? Unaweka Qur'ani kitu ambaye hakuna. Naomba usome hapo ipatikane ujumbe. Soma andiko.
Malaika
Usiongeze maneno kwa Qur'ani. 19:19 fungua.
akasema,
Na ufungue akiona
acha nifungue.
Ndio.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako nikupe mwana.
Ili ujumbe ama mwana?
Mwana.
Mpe maiki, mwana ama ujumbe?
Kumbe anapewa nini?
Mwana.
42 48 49 Qur'ani asome. Hii hapa 42 49.
Haya ni kujificha tu hapo kwa uwanja wa juu.
Inasema 42:49,
Kwanza wale wanaumbwa katika tumbo ni mtu ambaye ana baba na mama, ndio Qur'ani inazungumzia. Lakini Mariamu yeye mtoto ametoka biguni akawekwa ndani ya tumbo ya Mariam. Na ukitaka aya kwa Qur'ani nakupa. Soma aya.
ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo, anampa mtakaye watoto wa kike na anampa mtakaye watoto wa kiume.
Ndio. Haya soma. Anasema
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa nani?
wa Mungu apendavyo watoto wa kike na wa kiume.
Anaumba, anampa amtakaye nini? Kumbe Mariamu alipopewa ni mtoto anafanywaje?
Kwa hivyo Mariamu alipewa, sikiliza kidogo.
Anaumbwa.
Mariamu ameletewa mtoto
Nasema hivi, Mariamu anapopewa mtoto, Mungu anasema anaumba apenda.
ama ni mtoto amekuja kuumbwa? Hebu mpe huyu.
Ngoja kidogo.
Mpe huyu sasa.
Ngoja aya arudie. Aya inarudiwa. Ngoja nirudie aya.
Nishaelewa haya. Haya nimeelewa.
Hujaelewa? Haujaelewa?
Anaumba atakavyo, anampa
Anaumba apendavyo, anampa
mtoto wa kike ama wa kiume.
wa kiume. Sasa sikiza hapa hapo swali.
Naam.
Kumbe Mungu akimpa mtoto, huyo mtoto amefanywaje?
Ameumbwa kulingana na hiyo aya.
Kumbe Mariamu alipopewa mtoto, mtoto amefanywaje?
Mpe nijibu. 66:12 Qur'ani.
66
12.
inasema hivi, 66:12 inasema hivi, na Mariamu
Inasemaje? Ndio. Aha. Sasa hapa tunaongelea Mariam, sio watu wengine, tunaongea Mariam. Sasa aya inazungumzia Mariam, na Mariam na mtoto ni mtoto wa Imrani
mtoto wa Imrani aliyejihifadhi nafsi yake,
aliyejihifadhi nafsi yake
na tukampulizia humo roho yetu inayotokana na sisi.
inayo. Mpe maiki. Alipuliziwa nini?
3:49 Qur'ani. Asome ndio utajua amepuliziwa nini.
Haya, mpe.
Ndio umeumia leo, pole baba, pole baba.
Mpe maiki. Unajua wewe ile kitu nafanya ni ujanja.
3:49 soma.
Nikikuuliza swali ujibu. Kwanza andiko limesema tukampulizia roho inayotokana na sisi. Haya, soma hiyo yake.
3:49 na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kumtamkwa neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ehe. Ndio. Ndio. Maliza. Ehe. Hey. Maliza.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia na ahera.
Hey. Haya, mpe maiki. Sasa hapo umeingia kwa shimo.
Nisikize vizuri aya nairudia.
Rudia.
Mwenyezi Mungu anasema, kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno
Ehe. Safi. Ehe. Za mwa bali Mwenyezi Mungu naye zaa ukazaa
litokalo kwake Mwenyezi Mungu la kukuambia ukafanyaje? Kumbe neno yenyewe ni kuambiwa nini?
uzaa akazaa bila.
Akafanyaje? Akazaa bila ya kuingiliwa na mwanaume.
Ehe.
Inaendelea inasema jina lake ni Masihi Isa mwana wa sio wa Mungu.
Jina lake Isa wa Mariam. Haya, sasa kidogo nakuhoji.
Ngoja, sio wa nani?
Kwa hivyo kwa mujibu wa hiyo aya, kidogo nikuhoji na aya.
Ni Isa ibn Maryam, sio Isa ibn Allah. Ehe.
Aya inasema kumbukeni waliposema malaika, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema Mariam za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno litokalo kwake.
Naam. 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 Ehe. Kabisa la kukwambia
Kwa hivyo huyu zaa ukazaa bila kuingili, jina lake ni nani?
kuingiliwa. Isa,
Kwa hivyo Isa ni neno la kutoka kwa nani?
neno la kutoka kwa Mungu la kusema Mariamu zaa, la Mungu la kumwambia Mariamu zaa,
Kwa hivyo ni neno. Kwa hivyo Yesu ni neno la nani?
la kumwambia Mariamu zaa.
Mpe maiki. 441 baruani.
441
471.
471.
Baruani.
Inasema hivi 471 baruani Quran.
Inasemaje? Ndio.
Inasema hivi 471 inasema, enyi watu wa kitabu,
Inasemaje? Na usikilize hapa, sitaki kelele. Nyinyi watu wa kitabu,
msipite kiasi katika dini yenu,
msipite kiasi katika dini yenu.
wala msiseme Mwenyezi Mungu ila kwa lilio kweli.
Msiseme kwa Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Hakika Masihi Isa mwana wa Maryam
Yesu mwana wa Mariam, 1 ni mtume wa Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na neno lake
na Yesu ni neno lake.
hatua alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake.
Kwa hivyo katika hiyo aya Yesu ni nabii, ni neno na ni roho, si ndivyo?
Ndiyo, safi, ndivyo.
Aya, mpe maiki. Yesu ni neno, sawa?
Naam.
Kwa mujibu wa hiyo aya.
Ehe.
Swali kwako, neno linaumba ama linaumbwa?
Naam. Sasa umeuliza neno inafanyaje?
Sikiliza swali.
Linaumba au
Andiko linasema Yesu ni neno la nani?
la Mungu?
Neno linaumba ama linaumbwa?
471 Qur'ani.
Soma.
Soma hii barwani Farsi.
Baruani.
Soma Farsi.
Oh, umejificha kwa Farisi.
Soma Farsi.
Yeye anataka Farsi. Baruani imekuwa mzito.
Imekuwa mzito kwa sababu ya Farisi kuna maneno tu ya kuongezwa hapo.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu kwa yaliyo kweli.
Ndio. Ila
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
na Haya, mpe maiki.
Kumbe hiyo neno ambaye Yesu imetumika kuumbwa kwake, yeye ni kiu.
Hiyo maneno si ya Qur'ani.
Wewe.